Naomba uniambie humu ndani kuna nini?
Kuhusu nini?
Wewe usinitanie. Kuna nini humu ndani?
Na mimi hakuna ninachokijua kuhusu humu ndani.
Wewe usinitanie, humu ndani kuna nini?
Sasa mimi nakuvuruga wewe, wewe unanivuruga mimi.
Wewe ndio unanivuruga, humu ndani kuna kitu gani?
Ah, bwana achana na mimi.
Vipi nyinyi? Mimi nimelala ndani, nyinyi mnanisumbua sumbua vipi?
Si huyu hapa.
Mbona mnakufa kufa nyinyi? Eh? Mnataka kujua nini kwani?
Humu ndani kuna nini?
Mnataka kujua habari za humu ndani?
Ndio.
Basi mimi nitawaambia habari za humu ndani.
Cool down, cool down. Usitumie nguvu nyingi kuelimisha kuhusu humu ndani. Ni kitu kidogo tu, kitu simple. Cha kufanya ukitaka kujua humu ndani, nenda YouTube, nenda kwenye upande wa kusearch, andika Mej TV Online, yani MEG TV Online. Ukishapata itakuletea kabisa akaunti ya Mej TV Online. Utabonyeza pale cha kwanza kabisa subscribe. Ukishabonyeza tu subscribe itakuletea alama ya kengele. Utabonyeza ile alama ya kengele. Ukitoka hapo sasa, ingia kwenye page ya video, zote zitakuja. Video ya kwanza ipo juu, tamthilia ya humu ndani, tamthilia iliyokuwa na visa vingi, mapenzi, uchawi, ukatili, romantiki, vyote vipo humo, usikose humu ndani.
Shoga yangu, naomba kusamahani kuita nikuulize.
Uliza dada.
Hivi Mkundaba amekuoa?
Bado hajanioa ila tutaoana.
Mwaka gani?
Mbona una haraka? Mwaka huu tunaoana.
Ah, sio na haraka, tunacheza tarumbeta hapa nakwambia mawifi tuko live siku hiyo, hatuna baya.
Hamna.
Au si?
Tutaoana mwaka huu.
Kwa hiyo wewe shoga yangu una imani kama Mkundaba atakuoa kweli?
Ana swali gani hilo unauliza?
Ah, mimi sijauliza kwa ubaya ila nimekuuliza tu. Si unajua wanaume hao. Mbona hutaki kunijibu tena?
Hamna.
Wewe unajishaona Mkundaba wako? Maana sio poa. Wewe Amina. Una nini wewe? Wewe usilete utani, una nini? Unataka uwe mada hapa maswali yangu na kuuliza kunijibu. Alafu kuja kuniuliza maswali yako baadaye kwa sababu mimi jeuri sikujibu. Wewe una nini? Ah, makubwa. Wewe matatizo gani? Wewe usilete picha la Kihindi hapo unajua. Wewe Amina.
Hela yangu iko wapi sasa?
Pesa gani?
Maana unajifanya hujui chifu.
Si kwamba sijui, ningekuwa najua singekuuliza, ina maana pesa sijui.
Chifu, juzi nimekupeleka kwenye chumba kwa mama wawili pale. Nimekuonesha chumba. Umeenda chifu, umepeleka mteja, hata kunipigia simu kuniambia bwana oya wina hela hii hapa. Umekaa kimya tu mwanangu. Leo nimepita pale kwa yule mama, nimekuta mpangaji akanieleza kabisa, kaleta dalali mwenzako na midevu midevu. Wewe sio mwenye midevu mwanangu katika hii maskani.
Mimi mwanangu sikia nikwambie. Kwa hiyo ndevu, yani wenye ndevu wako wangapi hapa duniani? Watu wengi wana ndevu. Kwa mimi kuna ndevu siko nimempeleka mtu. Kama amekuongopea au kuna mtu mwingine kampeleka pale ila sio mimi. Na pesa mimi sijachukua unasema wewe.
Chifu, acha utoto ujue. Chifu, usizunguke sana. Chifu, ulikuwa unakaa maskani hapa unakufa njaa ujue. Mdogo wangu leo nimekuelewa, nimekupeleka kwenye kazi kukuonesha biashara, unanizunguka. Umepata mteja unampeleka, afu na wewe unakuwa. Sikiliza chifu, hiki ni chumba tu. Takuja niuze nyumba hapa ujue. Afu nitakuzika.
Sikiliza wewe mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Afu wewe umekuja na mada kunidai mimi pesa na wakati wewe siku ile mama watu umemzungusha mtaa mzima, umempiga vibao, umechukua simu yake. Wewe unaniambia pesa.
Sikiliza chifu, yule mama achana naye. Habari za mama niachie mwenyewe.
Nitakucha mwenyewe vipi bwana, kama mpeleka mama watu umempiga makofi bwana, umechukua simu yake.
Sikilize. Sikilize, ni kazi ya udalali umenikuta nafanya. Kwa hiyo yule mama achana, afu usipindishe, usilete mada za mama ukaziacha hizi. Mimi nazungumzia pesa yangu, unaachia habari za mama. Oya, wewe hujaja kwenye birthday yangu, nitakuwa siji kwenye msiba baba yako.
Asi mwanangu anafika mbali. Pesa ni vitu vya kawaida sana. Ukipiga mchongo mwingine hata wewe utachukua. Lakini nashangaa ni pesa na kutoa hivi. Pesa ni mambo ya kawaida mshikaji wangu. Hiyo ndio ile ikipatikana fresh. Haya ni maisha tunaishi bwana.
Wewe unakataliwa na ngapi hapa?
We Amina. Wewe na nini? Wewe ndio kupigana bwana vipi? Wewe. Amina.
Ufala naye apokee simu huyu. Ah, kunipaikaika tu. Halo.
Eh, sasa
Wewe mkundaba uko wapi? Mkeo kwa majini amepandisha mashetani na kwambia hai hai uko ndani kutamaniki. Uko wapi?
Nani?
Mkeo fanya haraka sana kwambia uko ndani vurugu mechi ninavyokuambia akufai.
Ah, basi.
Da kitu gani? Fanya haraka, fanya haraka bwana. Unanisumbua mimi mkeo nakwambia sasa nataka kumshika. Fanya haraka sasa nakwambia.
Ah, nakuja basi.
Na poa faster.
Haya.
Macho mwanamke na majini na mashetani haieleweki mbele wala nyuma, shida yangu kuleta shida humu ndani. Ah, watu wengine kazi wanatajua mwenye na mkewe. Ah, mrudishe huko.
Una matatizo gani? Amina, naomba uniambie una matatizo gani? Unakumbuka nilikwambia lakini. Mbona unataka kuniaibisha mke wangu? Amina. Amina. Amina.
Aisifiaye mvua imemnyeshea, nimeloa kweli, jinsi ndo inatetea aibu.
Mama, mwanao hapa nimemleta hapa. Nimemshindwa. Huyu mwanao ana matatizo, sio bure.
Amina, umemfanya nini mwenzio mpaka anakuja analalamika kakurudisha?
Sijamfanya kitu chochote mama. Mbona mimi sina matatizo? Unamshangaa yeye anavyosema ana matatizo.
Huyu anajisaulisha. Mama, mimi usiku nikilala huwa anaamka, ananipiga makelele. Sijui ana mashetani, sijui uchizi na mwanza. Hata simuelewi. Sasa watu mimi nitaishi nao vipi mule? Watu mimi watanichukuliaje? Kila siku kelele. Na isitoshe leo hii nimepigwa simu kazini. Mkeo ana matatizo nyumbani. Mimi nimeacha kazi nimekuja nyumbani. Nafika pale namkuta sijui ndo uchizi, sijui ndo mashetani, mimi mpaka ananipiga makofi. Kwa nini huyu mwanamke wangu ananipiga mimi makofi? Eh? Ah, watu mimi watanichukuliaje? Na isitoshe hata mwenye nyumba mwenyewe mimi alishasikia skendo zangu, anaonekana mimi mtabanki, naonekana muuni, naonekana mimi mnywa pombe. Kila kinachofanyika mwendani kwa alama mimi. Mimi nitaishi vipi? Mimi nimemshindwa mwanao yapo.
Mama Amina,
Au yale matatizo yake bado yanaendelea?
Mwanangu, tatizo hilo mwanangu alikuwa nalo zamani, kweli nilijua hospitali imeisha. Kwa hiyo wewe sasa sababu ya kumwacha mwenzio, kuna shehe yake aliwahi kumtibia miaka mingi tu, lakini sasa hivi kasafiri. Akirudi nitamuita, atakuja, atamsomea, swala litaisha. Na maana mtoto akinyoa mkono unaukata.
Lakini mama, mimi mule ndani hata mwenye nyumba alishaye kuniambia. Aliniita mimi akaniambia kuhusu habari za mwendani kwamba kuna watu wamempa taarifa. Mimi naonekana mule mvuta bangi, naonekana muuni, naonekana mimi mnywa pombe. Skendo zangu mule mbaya. Sasa na hiki kitu ambacho nilichokifanya nilichonifanyia mwanao, watu mimi watanifikiriaje? Nikija kupewa notice mimi nitaenda wapi? Ah.
Mwanangu, hilo sio tatizo. Talimaliza. Shehe yake akirudi tu kaniambia muda wa mwezi huu mmoja.
Rahma, hivi tabia kuja humu ndani bila taarifa umeanza lini?
Hivi unanipangia kuja humu ndani kwako?
Sikupangii, hiki chumba Rahma, inabidi uelewe kwamba hiki ni chumba. Unapokuja lazima utoe taarifa.
Najua hiki chumba na hiki chumba ni cha mpenzi wangu. Sasa unaniwekeaje mamlaka mimi ya kupa taarifa? Una ajenda gani ya siri humu ndani?
Okay, fine. Nipe taarifa nataka kunigea.
Kilichonileta hapa kuhusu Pro. Pro toka jana tunamtafuta hatujamuona. Sasa kilichobidi kabla sijaenda polisi ikabidi nije kukuambia wewe, labda mwenzangu umewasiliana naye.
Kuhusu Pro, mimi mdogo aliniambia kwamba ameenda Mbezi. Jana alinipigia simu lakini sijajua shida ni nini.
Sasa Pro ana akili gani? Ameondoka bila kutoa taarifa, kwa sababu juzi aliweka chakula inabidi akale, sahani kamdondoka kwa akawa na hali fulani ile ya hofu, alijua labda mimi nitamlipisha, lakini mimi nilikaa naye chini na nikaongea naye, kwa huenda akakasirika.
Basi ndio hivyo, yeye ameondoka. Yupo kwa mama mdogo, kwa hiyo ndio ashaka.
Kosa mpenzi wangu.
Nini?
Nini hiyo ugomvi au?
Nakujua Rahma nini?
Sawa unanijua. Kwa nini si mpenzi wangu? Nini unachoshangaa hapa kitu gani?
Siku nyingine.
Ah, mpenzi.
Siku nyingine.
Yaani badilika.
Aisifiaye mvua imemnyeshea, nimeloa kweli, jinsi ndo inatetea aibu, na macho hayanaga pazia, umenikata kauli, so ulivyojichafua aibu. Leo
Mariam,
Abia.
Nimefurahi sana na nimeenjoy sana na penzi lako. Lakini cha kwanza nimpe pongezi kunguru wako aliyekufundisha. Anastahili kupata heshima yake kwa sababu haujamwangusha hata kidogo. Alafu chingine Mariam, ni kuhusu penzi lako. Una utamu wa asili. Yaani kama tukizungumzia sukari, sio tu zile zinazotengenezwa kiviwandani. Wewe ni mua wenyewe original. Yaani ni sukari ambayo sikuwahi kuiona kwa mwanamke yoyote tangu nianze kubalehe na tangu nianze kujua mapenzi. Kikubwa nikwambie tu Mariam, nakupenda na nitazidi kukupenda.
Ndio mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana nimekuonyesha ufundi wangu wote au nifundisha kunguru wangu. Na natumaini tutapendana daima mpaka tunaingia kaburini, mpenzi wangu. Na imani huwezi kunisaliti.
Haitoweza kutokea. Sitoweza kufanya hivyo. Labda itokee mimi niingie kaburini nikuache wewe, lakini sitaweza kusaliti.
Nakufuata huko huko.
Kuhusu Kuhusu nini?
Naomba uniambie mbele kuna nini? Wewe usinitanie. Kuna nini humu ndani?
Na mimi hakuna ninachokijua kuhusu humu ndani.
Wewe usinitanie, humu ndani kuna nini?
Sasa mimi nakuvuruga wewe, wewe unanivuruga mimi.
Wewe ndio unanivuruga, humu ndani kuna kitu gani?
Oh, nyinyi vipi nyinyi?
Ah, bwana achana na mimi.
Mimi nimelala ndani, nyinyi mnanisumbua sumbua vipi?
Si huyu hapa.
Mbona mnakufa kufa nyinyi? Eh? Mnataka kujua nini kwani?
Humu ndani kuna nini?
Mnataka kujua habari za ndani?
Ndio.
Basi mimi nitawaambia habari za ndani.
Cool down, cool down. Usitumie nguvu nyingi kuelimisha kuhusu humu ndani. Ni kitu kidogo tu, kitu simple. Cha kufanya ukitaka kujua humu ndani, nenda YouTube. Nenda kwenye upande wa kusearch, andika Mej TV Online, yani MEG TV Online. Ukishapata itakuletea kabisa akaunti ya Mej TV Online. Utabonyeza pale cha kwanza kabisa subscribe. Ukishabonyeza tu subscribe itakuletea alama ya kengele. Utabonyeza ile alama ya kengele. Ukitoka hapo sasa, ingia kwenye page ya video zote zitakuja. Video ya kwanza ipo juu, tamthilia ya humu ndani, tamthilia iliyokuwa na visa vingi, mapenzi, uchawi, ukatili, romantiki, vyote vipo humo, usikose humu ndani.